Habari mkuu.
Salama salama, habari za kwako?
Safi, unaitwa bwana nani?
Naitwa Ayubu Innocent Lung'ale.
Ndio, na kuchukua video nadhani kwa ridhaa yako umekubali mwenyewe ili kwa ajili ya utafiti na labda wakulima wengine wanaweza wakanufaika na hiyo elimu ambayo wewe unaweza kuitoa hapa. Karibu tuendelee.
Asante.
Nadhani umekubali.
Nimeshakubali.
Ndio.
Mtaalamu, ipo hivi. Mimi nipo kwenye utafiti wangu binafsi kwa sababu mimi sijaenda darasani. Na nafanya hivi kwa sababu na mashamba mengine ambayo nalima. Kwa hiyo najifunza kutokana na ninavyojua mimi. Hili shamba kama mnavyoona kutoka hapa, haya mahindi ninavyoyaona hapa nimepandia.
Umepandia mbolea unamaanisha?
Nimepandia mbolea, ila uotaji wake nimegundua kwa sababu sikuzingatia mbolea kufukia, yameota hafifu. Kuna mengine yamekufa na mbolea.
Ndio.
Nikaja kutoka kwenye mstari huu, haya mahindi ninayoyaona ni ya njano.
Na kweli ukiangalia kweli mahindi ni ya njano kabisa.
Yameota vizuri kutoka mstari huu mpaka mwisho yanaonekana. Haya hajapandiwa.
Hajapandia mbolea ambayo ni nani, dapo au urea?
Hajapandiwa kabisa mbolea. Ni dapu tunayopandia.
Ni dapo.
Kwa hiyo nimegundua kwamba ukipandia mbolea, ukitumia utaalamu, ukafukia mbolea, unaweza ukapata kipato chako kizuri kwa sababu mahindi yote yataota. Ila usipopandia matokeo yake ndo haya,
Mahindi yanakuwa ya njano, yanabadilika rangi tangu akiwa madogo.
yanakuwa ya njano.
Lakini haya huku yale uliotupandia mbolea, hata kama ameota kwa hafifu, lakini hayana unjano ule.
Hayana unjano wote.
Kwa sababu ila tu ulichokosea ni mbolea uliweka juu.
Niliweka juu
Kumbe wakati itakiwa wakati wa kupanda uweke kwenye, unapoweka mbegu ya mahindi uweke na ufukie pamoja na mbolea na dapu hiyo.
ufukie.
Okay. Sawa, nadhani watu wengi watanufaika na watajifunza pia.
Nashukuru sana.
Asante sana.